Kinachowakera zaidi mashabiki ni kwamba uchambuzi wa baadhi ya vyombo vya habari vimekuwa vikisapoti sana kuhusiana na uchambuzi wa mechi ambayo imeweza kuzua mtafaruko, lakini shida ni kwamba mpaka sasa hivi ni kwamba hatujapata majibu rasmi ambayo uongozi wa klabu Yanga umeweza kuyatoa, na ndo kwanza wamekaa kimya, hawana mpango na jambo kama hilo hapo. Sasa mashabiki wanakuwa njia panda, hawaelewi kwamba je, CAF wameweza kutoa majibu gani ama FIFA wameweza kutoa majibu gani, kwa sababu kama ni uchambuzi wa baadhi ya wachambuzi kutoka nje lakini pia na ndani umeweza kufanyika na mashabiki wameweza kusapoti sana kuweza kupaza sauti, lakini ndo kwanza kimya uongozi ambao unazidi kuongozwa na Rais Engineer Hersi, yani halizungumzii hili swala na hajatoa bado mrejesho kwa mashabiki. Sasa inatengeneza picha mbaya sana kwa mashabiki kwamba inaonekana kabisa kwamba klabu Yanga haipo kufuatilia haki yao, lakini pia hawana mpango tena kufuatilia lile swala ambalo limeweza kuzua gumzo ndani ya Afrika lakini pia na nje ya Afrika. Basi ukiwa kama mpenzi mfuatiliaji wa soka la Tanzania, lakini pia na uchambuzi kwa ujumla katika soka letu la Tanzania, tukutane kwenye comment, ushauri, maoni kuhusiana na hiki ambacho kinazidi kuendelea. Lakini mpaka muda huu mimi niko na CAF ambao waliweza kufanya makosa hayo, lakini pia niko na klabu ya Yanga ambao pia na wao kwa muda huu inabidi waweze kupewa lawama kwa sababu hawana ule ufuatiliaji wa kina, lakini pia wamekuwa wakipuuzia mpaka muda huu, yaani majibu hawajatoa kwa mashabiki zao ambao wanawafuatilia.